E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Nicole, wanamuita Bata Mzinga, Nicole Jobli. Unaona bwana, lakini pia tuko na mwanadada Nelly Kamwelu, na of course hawa wote ni waigizaji kutoka kwenye tamthilia ya Huba. Unaona bwana, inafanya vizuri kweli kweli, iko kwenye game takriban sijui miaka 7 ile. So ndo hivyo. Hapa bwana, naona wameweza kuweka kivideo ambacho walikuwa wakionyesha jinsi gani ambavyo kila mmoja amejaliwa kuwa na wowowa. Tunafahamu JB anamuitaga Nicole Bata Mzinga. Kutokana na jinsi ambavyo amejaliwa, kutokana na jinsi ambavyo amefungashia nyuma. Ni dada ambaye kiukweli ni hatari. Wanakuambia Harmonize alifungiwa na huyo mdada ndani kwa takribani wiki moja haonekani nyumbani. Na kipindi hicho Harmonize alikuwa amemuoa Sara, walikuwa katika mahusiano na Sara. So Sara bwana, piga simu wapi, piga simu wapi? So ikabidi aanze kupeleleza kwamba hivi mume wake yuko wapi jamani. Na nakuja kushangaa naambiwa bwana, mume wako yuko kwa Nicole. Na kipindi hicho Nicole pamoja na Harmonize ndo ametoka kushoot ile video yao ya bedroom, ambapo Nicole alikuwa ni video vixen au video queen. Unaona bwana. Kwa hiyo ni hatari kweli kweli. Sara akaamuka akaenda kule kufanya fujo na nini, lakini watu wakasema hapana, Harmonize amedata na mzigo wa Nicole. Na kweli bwana, kipindi hicho Harmonize bado alikuwa hajaanza kuonesha kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda watoto wenye mizigo. So alikuwa ni kimya kimya kwa sababu mke wake yeye alikuwa hana mzigo mkubwa. Unaona bwana. So maana yake sasa hivi baada ya kuwa ameachana na mke wake ndo akaweka wazi sasa kwamba bwana ni mtu ambaye anachanganyikiwaga sana na wanawake wenye mizigo mikubwa. Kwa hiyo ndio maana watu wakasema okay, kumbe inawezekana ikawa ni kweli ulikuwa umefungiwa ndani na Nicole. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya Nicole pamoja na Nelly wakicheza wakitikisa wawawa. Sasa kwenye upande wa Nelly wapo walioongea kitu, lakini kwa upande wa Nicole ni wengi zaidi kutokana na jinsi ambavyo ameweza kulitikisa lile wowowo. Hebu nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu tusome hapa maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba Nicole versus Nelly, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba huyo mwenye nguo za udongo ingelikuwa Fiesta ungesikia we mwiko shuka, unatuumiza macho bwana, shuka. So huyu hapa anasema kwamba huyo Nelly ingelikuwa ni kipindi cha Fiesta basi watu wangemwambia shuka bwana, we mwiko, umenyoka kweli kweli. Yakaja akasema hapo lazima kuna jamani eti msagano. Yakaja akasema itakuwa isee, maana huyo Nelly kaachana na yule mwanamke mwenzie. Yakaja akasema mpaka picha kazifuta bwana. Yakaja akasema kumbe. So Nelly alikuwa anahusishwa na hizo scandal na nini, lakini ndio hivyo mpaka sasa hivi haifahamiki kwamba ni kweli au ilikuwa sio kweli, lakini ni hatari kweli kweli. Yakaja akasema naombeni jamani nipewe namba ya Nicole. Kuna pochi yake nimeiokota nimrudishie. Yakaja akasema umalaya tu. Yakaja akasema kurudisha pochi ya mtu mnaniita malaya jamani. Yakaja akasema kwamba Nicole wowowo lake ni gumu kuzidi maisha yangu. Nicole wowowo lake ni gumu kuliko maisha yangu. So watu wanaona alivyoinama hivyo na kuanza kutikisa tikisa kidogo, ya watu wakaona mna mzigo hapa, mzigo mgumu sana huo. Anakuambia Mange Kimambi kwamba ukifanya surgery ya wowowo linakuwa ni gumu kweli kweli, misili ya cement.
Naona bwana, lakini labda ukitaka liwe laini laini ukate tu za zile nyama za tumbo na nini, alafu bakize mzigo uitikie wenyewe. Lakini kama ukisha uongezea na wenyewe basi wanakuambia kwamba linakuwaga ni gumu kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba hayo makubwa yaone tu yakiwa kwenye nguo. Huyu akaja akasema huyo mwingine kama wale wa vio tu flat screen. Huyu akaja akasema kwamba viwowowo kama ndimo. Huyu akaja akasema huyo Nicole inaonekana ni mtamu sana, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba dada alidondoka chooni kama ubapa wa panga yani. Huku nyuma kama ubapa wa panga. Huyu akaja akasema huyo Nicole, ngoja nikae tu kimya, akaweka emoji za kucheka. Akaja akasema Tanzania bwana, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaja akaweka emoji tena za kucheka. Huyu akaja akasema ila hilo lidada ni hatari, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba Nicole my love, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba tikiti na ndizi. Tikiti na ndizi, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba mkoboko wa hali ya juu leo. Yakaja akasema kwamba hawa isiwe wako pamoja. Yakaja akasema anajikubali alivyo. Yakaja akasema fake vizazi leri. Yakaja akasema jamani haya mambo. Yakaja akasema kwamba Nicole ana kitu atafika mbali. Yakaja akasema mawowowo yao mabaya wana mifereji mno. Alo, anasema sijui kwa nini. Huyu akaja akasema kwamba mchongoma uliovaa nguo ya udongo. Yakaja akasema sijapenda mtu kuziba hadi kamera. Huyu akaja akasema I go with Nelly. Huyo Nicole, that is too much. Kafyonza. Huyu akaja akasema Russian versus Tanzania, mawawawa fake. Huyu akaja akasema TV ya chogo na flat smart. Huyu akaja akasema pia kwamba mi kikweli mauauo makubwa siyapendi. Japo sina na siataki. Yakaja akasema kwamba sabufa na home theater. Yakaja akasema kwamba mi ni kwa Nelly. Anasema kwamba mniache hapo jamani, kwa sababu kwamba mimi huwa napenda Honda na sio gari. Huyu akaja akasema pia kwamba du jamani, ni huzuni kwa kweli. Huyu akaja akasema wauni wote bongo nani atakaye kwamba wauni wote bongo nani atakaye mkeka. Huyu akaja akasema ash, mapampat of my body is rising. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba it's over Ukraine. Yakaja akasema ni kwerejo. Yakaja akasema kwani imekuwaje? Simuja muone huku jamani. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.